Tumekutana hapa kama Waislamu na Wakristo kujadiliana mambo ya Mungu kwa amani na kwa heshima, na tunashukuru hilo.
Leta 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 bairo. Nataka kuandika nini? Tafuta karatasi, soma karatasi.
Kila wakati nasema haya mambo hayafanyiki nchi nyingi.
Ni sisi tunaandika yetu sasa. Andika yenu, mimi niende yako.
Hapa Kenya tuna uhuru na tunashukuru Mungu kwa sababu ya uhuru wa kujadiliana mambo ya dini.
Wewe enda Mimi nasoma, mimi nasoma.
Kwa hivyo tushukuru Mungu kwa sababu ya kutuweka katika nchi nzuri. Mada ya leo inasema, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Na mwalimu ametangulia akaweka maandiko mengi sana. Waraka wa kwanza wa Yohana mwalimu 2:22. Tusikie inasema vipi?
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Tuanzie pale. Wa Yohana 2:22. Na pia nawatambua walimu wote wa Kikristo ambao wako mahali hapa, na ninaheshimika kutumika chini hata ya mapasta kama Alimali.
Ndio
2:22 mwalimu, twende.
waraka wa kwanza 2:22 nasema hivi mwalimu wangu, katika kitabu cha Biblia maandiko matakatifu, ni nani aliye mwongo
Ehe. Safi. Ehe. Ni nani aliye mwongo?
ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Safi.
Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Ehe. Safi. Yule ambaye anakana Baba na Mwana ni nani? Ni mpinga Kristo.
Mpinga Kristo,
Ni watu wangapi wanasema Yesu sio mwana wa Mungu? Mkono juu. Kama unasema Yesu sio mwana wa Mungu, hiyo ndiyo imani gani?
wapinga Kristo,
Imani ya wapinga Kristo, yaani kwa lugha yao Masihi Dajjal, yule ambaye atakuja kupinga Yesu. Hapo hapo 18 mwalimu.
Antichrist.
Ukisikia mtu amesema Yesu sio mwana wa Mungu, hiyo ni imani ya Masihi Dajjal. 18 hapo hapo mwalimu, 2:18.
Waraka wa kwanza 2:18 inasema hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Ehe. Safi. Safi. Ndio hawa sasa. Ukisikia Biblia imeshatuambia mbele ya kwamba imani Yesu sio mwana wa Mungu ni imani ya nani?
Mpinga Kristo.
Ya mpinga Kristo. Yaani hiyo tunamaliza hiyo.
Sawa.
Amefanya vizuri Korani 6:101 mwalimu.
Kurani 6,
Amefanya vizuri Korani 6:101. Akasema Allah hana mwana, akapeana sababu. Soma hiyo aya inasema vipi?
Kurani 6:101 ama 11 mwalimu.
101. 101, 101 inasema vipi?
Na inasema hivi:
Ehe.
yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkiniaje awe na mwana hali hana mke?
Ndio. Sawa. Ehe. Hali hana nini?
Mke
Hana mke. Yaani imani ambayo Waislamu wako nayo ni kwamba Mungu ndio awe na mwana, lazima awe na mke.
ndiye akuwe na mwana, lazima awe na mke.
Yaani hiyo ni kufadhaika, ile ni ile kufilisika kabisa. Hiyo hiyo Korani mwalimu 2:116 maelezo yake. Angesoma hiyo hata angesimama hapo.
2
Farisia anamwambia katika kurasa 28 mwalimu. Nisomee maelezo yake inasema vipi?
2 2:19
116 maelezo yake
116 maelezo yake inasema hivi mwalimu wangu, 28 inasema 116.
iko katika ukurasa wa 28. Utayapata hapo chini. Inasema vipi? Ehe.
Maelezo yake mwalimu, maelezo yake inasema hivi: Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu eti ni Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe,
Inasema vipi? Ehe. Safi. Sawa. Ehe. Kumbe ni Mungu amemuita mwanawe, hata Farisi anajua. Tuende.
kama ilivyo katika vitabu vyao.
Ehe. Sawa.
Lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa Adam pia ameitwa mwana wa Mungu, na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
Ehe. Sawa. Ehe. Sawa.
Tazama Luka 3:38.
Sawa, endelea.
Hapana shaka kuwa uwana
Ehe. Kumbe Farisi anakuambia wewe zaidi, sikiliza, wana
huu ni wa huruma na mapenzi tu.
ni wa huruma na mapenzi tu. Yaani Mungu akikupenda anakuita mwanangu. Akikuwa na huruma na wewe anakuita nani?
Mwanawe ndio
Anakuita mwanangu. Hapo amesoma hiyo. Angesoma angeingia huko.
hakumaliza.
33:6 Korani. Nimalizane na Korani twende kwa Biblia.
33:6 Kurani
33:6 Korani inasema vipi?
inasema hivi mwalimu wangu, 33
Ehe. Alafu niangalie maandiko yake ambayo amesema hapa. 33:6 inasema vipi?
37
Kimbia kimbia mwalimu.
33:6 Kurani, kitabu aliyeteremsha Ruhul Qudus, inasema hivi: nabii ana haki zaidi kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao.
Safi. Ehe. Safi. Sawa. Ehe. Safi.
Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao, seuze mali, na wakeze
Ehe. Sawa. Safi. Wake za mtume ni mama za Waislamu.
ni mama zao.
Ni mama yako vipi? Wake za mtume yani Hadija, mwingine Hafsa, mwingine Aisha. Wale wake za mtume ni mama za Waislamu.
Ni mama za Waislamu.
Mama yako vipi?
Shangaa, ashaimuona hata.
Alikuzaa? Na Korani imesema yule ni mama yako. Ukisoma 18:50 Korani inasema Ibilisi ana kizazi, mke wake nani?
Na bado inasema
Funga Korani mwalimu, twende kwa Biblia.
mwalimu,
Methali 30 anzia aya yake ya 4.
Methali 30 aya yake ya 4.
Anzia aya yake ya 4. Safi.
Methali 30 aya yake ya 4.
Yaani wewe utuambie wake za mtume ni mama zako, mama yako vipi?
Mwalimu, nilikuwa nataka kusema bado Kurani hiyo hiyo inasema mtume sio baba za watu, lakini mke wake ni mama za watu.
Ndio. Twende 34 soma.
34 inasema hivi:
Saidi atakuja kujibu akirudi.
ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Safi.
Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Huyo ni nani Saidi?
Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake?
Safi.
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Safi.
Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe?
Sasa Saidi atakuja atujibu.
Kama wajua.
Huyo ni nani? Andika hiyo.
Kama wajua.
Zaburi, Methali 30:4. Atakuja atuambie huyo ni nani.
Ndio mwalimu.
Mathayo 17 andiko lake la 5 mwalimu.
Mathayo 17,
Sasa usikie. Yesu ni mwana wa Mungu, mtu wa kwanza kushuhudia ni Mungu mwenyewe.
Mathayo 17 aya yake na 4 inasema hivi: Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Safi. Safi. Twende.
Alipokuwa katika kusema, tazama, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema hivi, huyu Yesu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Twende. Safi. Ikasema vipi? Safi. Yes. Sasa hiyo ni sauti ya kwanza, ushahidi wa kwanza, Mungu mwenyewe amesema Yesu ni mwanangu, msikilizeni.
Ni mwanawe.
Luka 2:30 mwalimu.
Luka 2:30.
Twende. Ushuhuda wa pili kutoka kwa malaika. Ukisimama hapo useme Yesu sio mwana wa Mungu, kwanza unasema Mungu ni muongo.
Mwongo.
Luka 1:30. Sasa malaika na yeye aseme 30, 1:30.
Luka 1:2. Luka 1:30 inasema hivi, mwalimu wangu,
Safi.
malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Jibril. Sawa. Twende.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto.
Twende.
Utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Safi. Safi.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Huyo ni Jibril. 35 hapo hapo.
Na ni mtoto, alikuwa anatafuta mtoto.
Twende 35 hapo hapo.
35 inaendelea ikisema hivi, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Safi. Sawa. Safi. Yes. Sawa. Wa Mungu. Ushahidi wa pili, enda katika Yohana 10:33.
Yohana 10:33 inasema hivi,
Mungu amesema Yesu ni mwanangu.
Yohana
Jibril amesema atakayezaliwa ni mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Sasa Yesu mwenyewe atuambie yeye ni nani. 10:30 mwalimu.
Anzia 33 Yohana.
10 Yohana 10:33 inasema hivi: Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Twende twende twende. Sawa. Safi. Yaani Wayahudi hapo wanataka kupiga Yesu, wanasema amekufuru. Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Tuendelee.
Yesu akawajibu,
Twende.
je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi miungu?
Yes. Sawa.
Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka.
Sawa.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Yes. Safi. Ni mwana wa Mungu. Ushahidi wa tatu, Yesu mwenyewe amesema mimi wa Mungu.
Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu,
Na wale walikuwa pale wakasema anafanya nini?
anakufuru.
Imani ya Wayahudi na ya Waislamu ni group moja. Hawa wote wamekataa Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio,
Sikiliza Waislamu, sikiliza Wayahudi.
wote ni kitu moja.
Huko wanajifanya wanapigana huko Gaza, lakini chini chini hii imani ni group moja. Wayahudi na Waislamu root ni moja. Imani Yesu sio mwana wa Mungu.
Ndio,
Sasa ndiyo maana wale wanataka kupiga Yesu wanasema nini? Ati amefanya nini? Amekufuru.
amekufuru.
Yohana 1 mwalimu, soma 29.
Yohana.
Sasa ushahidi wa nne ambaye ni wanamuita Yahya, sawa sawa, na yeye atasema vipi? 1:29 mwalimu.
Na walisema jina haiwezi kugeuzwa.
Ama anzia 32.
Sasa nashangaa John anaitwa Yahya aje?
Saa 32 hapo hapo 1 Yohana.
1:32 inasema hivi mwalimu wangu.
Safi.
Tena Yohana, yani Yahya, akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake.
Safi. Safi.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Safi. Ndio. Safi. Safi. Sawa.
Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu, nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu Yesu ni ambaye nimembatiza ni mwana wa Mungu.
Huyu. Yes. Ndio huyo wa Mungu. Yaani ushahidi wa tano, Yahya amesema Yesu ni mwana wa Mungu. Ukisimama kupinga, nimesema utasema Mungu ni muongo, malaika ni muongo, Yesu ni muongo na manabii ni waongo.
Yohana ni mwongo.
3:16 mwalimu. Sasa kwa nini ikuwe na faida ya kumwamini? Si kuamini tu. 3:16 soma. Inasema vipi?
3:19 Yohana inasema hivi.
16, 16 Yohana.
16 Yohana inasema hivi, kwa
Safi. Jinsi hii.
maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Safi. Bali wa milele. Kwanza ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, hautapotea. Number 1.
Ndiyo
Number 2, una uzima wa milele. 17 endelea.
17 inaendelea ikisema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu okolewe katika yeye.
Baha, safi. Endelea.
Inaendelea ikisema hivi, amwaminie yeye hahukumiwi.
Ndio. Kama unamwamini kama mwana hauna hukumu, lakini kama haumwamini wewe ndani ya hukumu already umehukumiwa ukiwa hapa.
Hahukumiwi.
Hiyo ni ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mwalimu, anzia 9. Tusikie faida ya pili. Kwanza, ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu hautapotea, una uzima wa milele na hautahukumiwa. Sawa sawa, sio kupinga tu hapa Saidi.
Ndiyo mwalimu.
Huyo Mungu wako hata nimemhurumia ya kwamba hana mwana sababu hana mke. Huyu ni Mungu mwingine. Huyu ni Mungu wa kusaidia huyu. Soma mwalimu 4 anzia 9. Huyu ni Mungu mwingine wa kuhurumiwa.
Waraka wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 anzia 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:9 inasema hivi mwalimu.
Mungu hana mwana sababu hana mke. Twende.
Unashangaa Mungu hana uwezo wa kujifanyia mwana.
Na Mariamu katika Koran amepata mwana bila mume.
Unashangaa
Lakini yala hawezi pata mwana bila mke.
bila mke.
Huyu Mungu gani huyu?
Na Na ni kitabu moja ile ile.
Hii shida tupu. Soma mwalimu, twende.
Inaendelea ikisema hivi, mwalimu wangu. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4:9.
Anzia 9 tukikimbia.
Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Safi. Safi. Safi.
Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Tuendelee. Safi. Basi, yaani ukiamini Yesu tunaambiwa umepata kipatanisho ya dhambi yako ambayo umetenda, umepatanishwa wewe na Mungu.
Kwa dhambi na Mungu
Lakini napitia wapi? Kwa Yesu peke yake, sio kumwamini kama Masihi peke yake ama rasulu wa Allah, kumwamini kama mwana wa Mungu.
kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 5:5, mwalimu, inasema vipi?
Waraka wa kwanza Yohana 5:5 inasema hivi, mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ehe. Ehe.
Hilo ni swali.
Safi.
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu, isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba
Safi. Aaminie Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu,
Faida ya tano ya kufuata Yesu, kama utaweza kushindana na ulimwengu, ni kuamini peke yake kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
ni mwana wa Mungu.
Ya mwisho 20 hapo hapo, 5:20, ya kwamba mwana wa Mungu amekuja akafanya nini?
5:20 inasema hivi mwalimu wangu.
Endelea mwalimu.
20 inasema hivi mwalimu wangu.
Safi.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:20.
Hey. Safi.
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Hey. Safi. Hey.
naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Ehe. Ehe. Asante.
Nasi ndio una akili ya kuamini yule aliye wa kweli.
Ukiamini Yesu kama mwana wa Mungu, unapewa akili ya kumjua. Kama humwamini, mambo ya Mungu huwezi jua. Hiyo akili huwezi ukapata.
Ndio mwalimu.
Lakini saa zile utamwamini kama wa mwana wa Mungu, ndio hiyo akili utaipata. Ndio maana wanashangaa, wanasema tunakufuru. Fungue Imprimanto mwalimu. Aliacha maswali mawili nijibu nikimaliza. 51 Isaya akauliza mke ni nani ambaye anatalakiwa.
51
Huyu zaidi anakimbia kimbia tu.
zaidi.
Majibu yako kwa kitabu, amekataa kusoma. 51, soma maelezo yake katika Isaya. Inasema vipi?
Isaya 51
50 aya ya kwanza. Hiyo ndio aliuliza swali.
aya ya kwanza. Oh, 51
Chapter 50 verse 1.
inasema hivi mwalimu wangu.
Safi. Kimbia tu kwa maelezo, dakika zangu zinakimbia.
Sahi 51
Aliuliza huyu mke ni nani? Sikiza andiko. Ungesoma maelezo ungejua. Na bado 61:7.
inasema hivi,
Soma tukikimbia.
ajibiwe sai sai. Inasema hivi maelezo yake 51, Israeli ni taifa zinifu.
Safi. Ndio.
Nabii anasisitiza kwamba Mungu hakumpa Israeli kati ya kumwacha, bali kwamba angali ameunganika naye.
Ndio. Yes. Ule ambaye anapewa talaka ya kuachwa ni nani?
Israeli.
Israeli kama taifa. Kama ungesoma hiyo, haungeweka hiyo kusema Mungu ako na mke anampa talaka. Hiyo hiyo 67 mwalimu. 66:7 Implemento hapo hapo. Akaweka swali la pili.
Ndio mwalimu.
Soma maelezo yake tu.
6:7.
66:7 maelezo yake. Utapata huyo ni nani?
66:7 maelezo yake 66:7 inasema hivi mwalimu wangu, mtoto huyu ni taifa jipya,
Mtoto ambaye anazaliwa ni nini?
taifa jipya lililozaliwa na Yerusalemu.
Taifa. Safi.
Kwa hivyo nani alizaa?
Yaani usirudi kuuliza maswali kama hayo hapa.
Yerusalemu.
Andiko la mwisho dakika zikiisha. Waraka wa kwanza wa Yohana 5, dakika zangu za mwisho zikiisha. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:10. Nimalize na hilo andiko.
Waraka wa kwanza Yohana 5:10 inasema hivi mwalimu, kitabu ya maandiko takatifu inasema hivi, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Twende twende twende. Safi. Sawa.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo.
Ukisema Yesu sio mwana wa Mungu, andiko linasema umefanya nini?
Umemfanya Mungu kuwa mwongo.
Umemfanya Mungu kuwa muongo. Kwa hivyo ningeomba hekima. Saa ingine tunaweza kuwa tunadhani ni mihadhara tu tunafanya hapa, lakini unaongea mambo ambayo kule mbele yatakufunga, yatakuhukumu. Mungu awasaidie na awafungue macho.
Amen.
Asante sana.